Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Hamisa Mobetto pamoja na Karima Story.
Karima Story.
Najua hawa ndo watu ambao wako katika Ni mtu na mshikaji wake.
Ni washikaji. Unajua ni mara chache sana Karima Story kumposti Hamisa. Hadi watu wanasema mbona umposti bosi wako, unamposti tu Zari Zari Zari, amekosea nini? Kwa nini usimposti na bosi wako? Sasa anamposti mara kwenye matukio maalum ndo anamposti. Siku nyingine ukiona ipo kimya maana yake hajaona tukio la kuwatetemesha wana Insta. Kwa hiyo kamposti bana.
Ya, kamposti bwana hapa, Karima Story kamposti Hamisa. Na baada ya Karima Story kumposti Hamisa, sasa hivi tunafahamu kabisa kwamba yuko kule UTURUKI.
Bado yuko UTURUKI, hajarudi.
Anakula bata kule la kila aina.
La hatari mno. Unaona watu wanakuwa wanamuuliza vipi urudi lini? Akasema hapana, sirudi. Kwa maana yake bado yuko sana kule. Kwa hiyo anakula bata. Japokuwa alituambiaga mara ya kwanza ipo for a good time, afu na sio kwa muda mrefu. Yaani ipo kwa ajili ya kujiburudisha yeye mwenyewe, baadaye atarudi. Lakini anauliza unarudi lini? Kaambia hapana, sirudi bana. Maana yake bata za kule zimemnogea sana. Kwa hiyo maisha yamekuwa burudani sana.
Anakula Vyakula yale sijui ya Kihindi Hindi, sijui.
Hata hivi vyakula vile unajua kuna sehemu zingine ukienda changamoto kuta chakula ambayo unaletewa hujawahi kukiona toka umezaliwa. Tushagazoea sisi ugali, maharage nini.
Hivi bado ukijichanganya tu kapiga lazima utapike.
Lazima vikushinde kwa sababu unaweza kurudisha chenchi. Kwa hiyo inabidi kwanza ujaribishe kidogo, je kina sound kinakuja. Ukuta vyakula vingine havina hata chumvi ndugu yangu. Kule unakuta chakula yani cha mbona vipi tena hapa? Kwa hiyo na wewe kujikaza inabidi ule hivyo hivyo kibishi, lakini hadi ulozoea. Kina alizoea anakuwa anapiga fresh. Kwa hiyo Hamisa bado yuko kule UTURUKI anakula burudani.
Anakula burudani.
Kabisa.
Sasa Karima Story baada ya kumpost Hamisa akaja akasema kwamba usiseme maisha magumu kwa wote. Kuna watu wanakula maisha bwana. Hamisa Mobetto bado anasema kwamba Hamisa Mobetto body sasa kama Beyonce yani.
Kwamba usilalamike. Siku zote wanasema kwamba ukilalamika maisha magumu, sema siku hizi maisha magumu, jisemee wewe nina maisha magumu, na sio kama useme siku hizi hatuna hela watu. Wewe usema mimi sina hela. Kuna wenzako wana hela wanakula. Kwa hiyo ukiona unalalamika maisha magumu, lalamika kwa upande wako. Na hapo ndo kale anakuambia kuna watu wanakula maisha kama Hamisa, alafu namwambia Hamisa sasa hivi body ni kama Beyonce. Jamani mtali. Kwa hiyo Karima Story imekuwa vile Juma Lokole alivyomsifiaga Zari the Boss Lady. Hatari sana.
Haya, kuna hatari.
Body kama Beyonce.
Lakini aliweza kusema kwamba uliza boyfriend wako. Kwa kumwangalia tu boyfriend wako. Wewe hapo ulipo una uwezo wa kufika hata K.
Aulize wale madada. Muangalie tunavyomwangalia boyfriend wako ile naye. Anaweza kugharamikia gharama zote akakupeleka somewhere au sehemu moja kufika, ukala burudani, ukakaa siku kadhaa afu baadaye ukarudi nyumbani. Ilikuwa ni dongo moja la kwenda kwa madada.
Sasa Karima Story baada ya kuandika hivyo, naona hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo shape yake ya Beyonce, kwamba kwa hiyo shape yake ya Beyonce. Sasa mbona wanaume anasema kwamba sasa mbona wanaume wanakuwa naye na wanamwacha wakati La Beyonce.
ndani ya siku kadhaa na shape la Beyonce. Unajua kuna sehemu nilipita nikasema kwamba hivi ameenda kufanya, kuna mwingine akasema ameenda kufanya SURGERY. Sasa jamani, SURGERY tena amekuwa tena haya. Kwa Hamisa tena kaenda kufanya SURGERY.
Wapi utakaje?
Watu kuna sehemu nilipita akasema mzee, eti mzee wa vigodoro ameenda kufanya SURGERY. Akasema da jamani tena SURGERY tena. Mbona arudi? Kaona yeye huenda anakuwa anaposti picha picha hizo ma video manini ili aonekane kwamba mimi niko nakula bata. Kwa sababu wale watu wa SURGERY akiacha kuonekana watasema tayari alikuwa anafanya SURGERY. So alikuwa anapatikana siku kadhaa. Kwa kila siku anajitahidi kuwa active mtandaoni.
Ni hatari. Wewe umeingia sawa kwamba kigodoro hicho kimempendeza kweli kweli.
Wanaamini anavaa kigodoro sana. Wanaamini anavaa kigodoro sana. Sababu wanasema ni moja madada wanaovaa vigodoro, lakini mdada ana shape lake bana lile.
Hivi. Kwa mfano sasa labda demo kakutana naye njiani. Amepiga kigodoro. Ukamtongoza. Akifika ghetto anakivua anakitupa.
Anakivua. Yaani maana yake hata kama akikivua hutakiona. Kwa atakivua nini afu anakuja anajirusha kitandani pop. Kwa utajua ni yuko vile vile. Kwa sababu huwezi kuanza kumkagua, labda kuna wale wanaume wengine wanakuambia mtembea kidogo akuone, atembea akuone katika umbo lako sasa lenyewe, kumbe maskini ulikuwa umejivaa bonge la kigodoro la hatari, umelitupa chini lipensi likubwa. Kwa hiyo sasa, kwa hiyo tena ulikuwa hivi wewe.
Wewe ndo mwembamba kiasi hiki. Utakuwa umeshamalizana huko.
Kwa mwingine anasema kwamba kashafanya surgery analinga sasa. Dunia kuna shida. Duniani kuna shida kweli yani.
Kwa maana kafanya surgery.
Kwa wengi wanasema hivyo.
Ya, wanasema tukaenda kufanya surgery bana. Sasa sijui, sasa unajua Insta ndio ina mambo kwamba HAMISA katoka Bongo kaenda kufanya surgery. Sasa surgery ya nini sijajua. Si ni wowowo, sijui
Kwa ndio maana ni anaanza kutembea huko ametuangalizia wewe.
itakuwa, lakini mbona ndo shape lake lile au unalionaga lile shape lile? Yaani jinsi alivyo HAMISA mimi ndo nilivyomzoea kumuona vile, lakini watu wanasemaga huwa na kigodoro ndani na wengine wanasema nenda mbali, wanasema kwamba mimi nakufanya surgery na huko Takei. Acha tuone ndugu yangu, huenda tunaweza tukabishia wataalamu wa mambo, si tukazalilika.
Tukaumbuka. Kwa sasa kwamba kazi yao ni kufeki tu kila kitu mpaka life ni hivyo hivyo.
Dada.
Madada.
Mna fake sana maisha mpaka mnatuvuruga yani. Mtu unakutana naye ni mzuri hatari mpaka unachanganyikiwa, unasema da mtoto mrembo, kumbe hamna kitu chochote humo ndani.
Ana kigodoro.
Ana kigodoro. Da, ila lakini bora awe na kigodoro lakini sura pia iwepo. Na tunashauriwa kwamba tusipende mashape ya mtu. Ukipenda shape alafu sura kumbe kile shape lila huku chini ameweka mapensi manini magodoro ya kutosha, alafu kapenda shape lake, alafu kumbe alafu sura yake ikawa ni ya kawaida sana, alafu kaja ukadhalilika, kumbe na ile shape sio la ukweli. Kwa ni bora ukapenda kwanza sura yake, alafu mambo ya shape utatengeneza, utampeleka hata gym apige mazoezi. Kula sana.
Kwa sasa kwamba hilo wowowo mbona linafanya na mimi maneno ya watu wanasema kwamba hilo wowowo mbona linafanya niamini maneno ya watu, kaenda kufanya surgery jamani.
Anafanya liamini maneno ya watu. Ni watu.
Au limeongezeka kweli?
Mbona kawaida? Lakini watu wote unajua sio toka jana mimi nakuwa naona hizi captions za kwamba naona unafanya surgery unafurahia. Naona sasa umejitengeneza, naona sasa hivi kwa wanaongea sana kuhusiana na mambo ya surgery, kaenda kufanya surgery. Lakini pesa zake. Siku hizo kwambia kama una mtu na pesa unafanya unachokitaka. Kwa hiyo kama una pesa ndio utabaki kulalamika kwamba mbona mimi niko hivi, mbona mimi uso wangu umekaa hivi. Kwa hiyo pesa zako ndio za kufanya uzidi uwe unavyotaka kuwa. Kwa sababu akina Wema wanasema kwamba nataka kaweke vyombo sehemu fulani nini nini, ukimwona hivi kama Kim Kardashian anakuja anakataa. Kwa maana yake ni pesa yake ndio atakompeleka kule.
Basi hivi surgery mbona zitatukoma?
Itakuwa ni kawaida tu yani sasa hivi.
Wanawake wote hata ambao hatujaoa sisi
Kwa hiyo anaenda kufanya siku hizi hata kuja mtu binti anazaliwa anakuwa atengeneze bado kwa mdogo. Kakizaliwa tu pasema huyu ni binti, sasa nitakuwa tumtengeneze akikua aweka hivi. Unakuta anatengeneza bado kwa mdogo. Watoto wa mjini ndio wanatusumbua, lakini kule vijijini hata surgery hajui ni nini.
unakuta piwa kabisa. Ila ukimleta town sasa huko akajua na surgery.
Kule uko pure kabisa. Naye anakutana sana na mambo ya surgery. Anashauriwa surgery ni ukishatengeneza surgery sijui nini, huu mshingo inakuwa hivi, inakuwa mabega yanakuwa hivi. Kwa maana akasema kumbe kuna hayo. Aha, mume wangu ana pesa bana, acha nikafanye. Kwa hiyo ndio hivyo, kijijini fresh sana, unapata pure.
Wasa kwamba yani wadada maisha yenu bwana, bora tu nimezaliwa mwanaume. Wadada wasio na viwowo, wadada wasio na mawowowo wanaumia sana, mara wavae vigodoro, mara surgery, mara wachomwe sindano za, anasema kwamba za nini, za kuvimbisha wowowo.
Za kuvimbisha wow.
Wadada wana tabu sana jamani. Sio surgery tu, kuna sindano, kuna vidonge.
Kuna sindano, kuna nini, vidonge. Kwa maana yake mtu anaishi kwa yani, mbona mimi shape langu liko hivi na mimi nataka niwe kwa maana yake wanaishi kwa mawazo. Na mimi nataka nibadilike niwe kama mtu fulani. Akipata tu pesa, unajikuta sio anataka kufanya vitu vya maendeleo, anaenda kufanya kujiweka fit, yani kuenda kujiweka kama anavyotaka kuwa yeye. Kwa hiyo madada siku hizi ndio hivyo walivyo wengi.
Weka comment yako hapo chini, sitopita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.